Masanja Television, we do gospel.
Watazamaji wa Masanja Television, tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumefika salama kutoka airport mpaka sasa tupo King Solomon hapa. Kwa hiyo karibu ndani kwa ajili ya press conference na Bwana Jimmy atatueleza mengi au machache pia kuhusiana na event hiyo ya tarehe 8 mwezi wa 4. Karibu sana ndani.
Okay, thank you so much. As you all know, this is your brother, your cousin, your son if you're a father, and if you're a mother, and your co-worshipper if you're a worshiper. And my name is Jimmy the Psalmist. I'm excited and delighted to be here. This is the season that we've all been waiting for. And we thank God that finally it's here. When God wants to do something in a nation, He sends someone, He sends a message. And I just believe that at this time, this is another time that God wants to take people from one level to the other. And for so many, this is another season where God is going to open a new door and help you to start afresh and give you a new beginning, something better, something bigger. Hallelujah. And we are excited to be here. And all I just want to tell Tanzanians is that if you are in this town, come Saturday the 8th,
Sunday.
Sunday, all right, come Sunday the 8th, please find your way here. Don't allow anything to keep you back, because it might just be your day, might just be your day of encounter. I came here very expectant. I know that God is about to do something in the life of people. And just like I always say, by the time God will be through with you, even your neighbor will look at you and will not recognize you anymore. And even you yourself, the color of your skin will change, because God will give you a better life and make you to live well and make you to, the most important thing is that God will help you to fulfill your destiny and live the purpose with which you were sent. Everyone in this world was sent with a message, and everyone came to this world for a purpose. There is a destiny in everyone's life. And at some point, you just need God, which is the master planner. He has the master plan for your life. And at some point, you have to go back to him and say, Father, what is it you want me to do in this life? Why did you make me? Why did you create me? And that is what this concert is all about. Amen. God wants to give you a new beginning. God wants to open the plan, his plan for your life, for you. So don't be anywhere else. I want to thank Muna Logistics and all the partners for putting this together. This is something that is going to be very phenomenal, and I believe that it's going to leave this town with a difference. So please, come all out. I am ready. God is always ready. And Tanzanians, are you ready? Are you ready? Are you ready? Because that is a question. Are you ready? Don't be anywhere else. Don't be anywhere else. That day, I want to see this place. This place shouldn't be able to contain people. I'm just looking at it and I'm asking, is this the biggest hall here? And I say, well, yes. Maybe after now, God is going to raise someone that will build 10,000 capacity event center. Hallelujah. Or 30,000. We are used to big auditoriums in Nigeria. But I am delighted to be here, and thank you so much for having me, Tanzanians.
Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru wa vyombo vya habari vyote vya dini na vya kawaida kwa kupokea hili jambo na kunisapoti, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naandaa hichi kitu, lakini sikutegemea kwamba ningewapata nyinyi wote mkanisapoti mkasimama na mimi. Nawashukuru sana, na pia mimi sasa hivi nipo kwenye wokovu na naandaa matamasha ya dini, na hili ni tamasha kubwa la kwanza ambalo tutaanza nalo tarehe 8 na mengine yatakuja zaidi. Tumemleta Jimmy, lakini pia kuna msanii mwingine mkubwa zaidi anatarajia pia kuja mwezi wa 8. Sasa ningependa sana pia kuwakaribisha watu wote Wafike tarehe 8, Jumapili ya tarehe 8, tuje kujumuika pamoja na kusifu na kuabudu, kwa sababu hata hiyo siku ukisema unakuja, inabidi uje ukiwa na moyo wako umekubali kupokea ambacho unachokihitaji wewe kutoka moyoni mwako, na useme na Mungu wako kwamba unahitaji nini, kwa sababu hakuna mtu atakayejua kwamba unahitaji nini. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda kila mmoja wetu aje ajumuike, aanze mwanzo wake mpya kuanzia siku hiyo. Asante.
Okay, kuna kitu gani cha tofauti mbali na kuimba, kusifu na kuabudu, kitu kingine chochote cha tofauti ambacho yule ambaye anatarajia kuja hapa afahamu au anajua kabisa kuna moja, mbili, tatu, nne, tano, sita?
Nje ya kuimba na kuabudu, pia hawa waimbaji ni tuseme wana, sijui nieleze nini, labda wana spirit ambayo pia nje ya hiyo sio kwamba unakuja unasikiliza nyimbo tu, ni unakuja pia unakuja kutibiwa yale matatizo yako ulionayo. Anayekutibia nani? Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anakutibia siku hiyo, lakini kutakuwa na wachungaji, maprofeti wale ambao watajumuika wote pamoja na sisi, watakuwepo. Na nje hapo pia tutafanya uzinduzi wa CD ya Jimmy ambayo siku hiyo Mike Manofol itazinduliwa tarehe 8.
So kama waandaaji na kampuni ambayo unaandaa, maandalizi mpaka sasa hivi yamefikia wapi?
Maandalizi yanaendelea vizuri, watu wako kambini wanafanya mazoezi, na kama hivyo Jimmy tayari mmeshamuona. Mtegemee vitu vizuri, na Jimmy sio kwamba tu anakuja ndo basi, tuna tour ambayo tutafanya pia ya kuzunguka mikoani baada ya hii event, kwa sababu pia mimi licha ni kampuni na pia inamsimamia Jimmy kazi zake zote kwa hapa Tanzania.
Asante sana.
Na kwa kumalizia tuwakumbushe tu watu kwamba event yenyewe ni Jumapili hii, maana tukisema tu tarehe 8 inawezekana kuna wengine wakawa na idea kwamba ni mbali, lakini ni Jumapili hii. Tunavyozungumza leo ni siku ya Jumatano, I mean, kwa hiyo siku ya Jumapili hii ndio siku ya event, lakini pia event hii itaanza saa 9 kamili mchana. Kwa hiyo watu wote tutawaomba au tunawasihi sana muweze kuwahi, kwa sababu kama mlivyoona kwenye matangazo yetu hakuna tiketi zozote zinazouzwa mtaani. Hatujaweka kituo chochote cha ticket wala hatujaweka mtu yoyote kuuza hizi ticket before event. Tiketi zote zitapatikana mlangoni siku ya event. Kwa hiyo tunapenda kama mtu utaweza kuja mapema zaidi kutokea kanisani, uwahi kufika ili uweze kukata tiketi yako mapema na kuingia. Na kama tulivyosema ticket ya normal ni shilingi 10,000 lakini VIP ni shilingi 20,000. Na kutakuwa na waimbaji wengi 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 sana kama tulivyosema, mbali na Jimmy D Psalmist atakuwepo Paul Clement, atakuwepo Ambwene Mwasongwe, atakuwepo Pendo Nkone, atakuwepo Abby Chams, atakuwepo Jessica Honore BM, waimbaji wengine wengi ambao watakuwepo hiyo siku. Tuwasihi tu muweze kuwahi kwa sababu tunaamini hapa King Solomon ni padogo. Na kwa wale ambao hawapafahamu King Solomon, King Solomon iko Namanga, iko Namanga opposite na Best Bite. Ukitokea eneo lolote la jiji hili, Best Bite of course ni eneo maarufu kidogo. Kwa hiyo ukifika Best Bite, King Solomon inatazamana na Best Bite. Tunawakaribisha sana mje mkitarajia kupokea kutoka kwa Mungu, na Mungu awabariki sana.
Masanja Television, we do gospel.
Mimi nawaambia yani wasikose kufika kwa sababu hiyo siku haitajirudia na Mungu atakwenda kufanya kitu kikubwa sana kwa kila mtu ambaye atakuwepo siku hiyo. Ataondoka hapo akiwa na mwanzo mpya na tumaini jipya. Kama mtu yoyote alikata tamaa, aliona yeye yani kwa kikwazo chochote ulichopitia, usikose Jumapili ukaja ukaanza mwanzo mpya na tumaini jipya, na maisha yako hayatakuwa kama vile ambavyo umekuja siku hiyo.
Watu wategemee nini sasa baada ya concept hii hapa kuwa imeisha? Kipi kingine ambacho kitafuata?
Yani samahani kidogo. Kwa nini umetufanyia hivyo? Umeenda kumuita?
Hajamaliza bado.
Mwambie, kamwambie, kamuulize.
Bado naongea.
Umemuuliza, kamwambie.
Tukirudi upitie huko.
Kweli.
Kamuite basi kwanza pati. Kamwambie hivi, namuuliza hivi, mwambie naomba simu yake.
Ukirudi pitia hapa hapo ulipo. Ukirudi pitia hapa hapo ulipopita. Shasahau. Maswali yale kichwani. Okay. Sasa watu wategemee nini baada ya tamasha hili kuisha? Kuna matamasha mengine yatafuata au hapa ni mwisho tu?
Wategemee matamasha mengine ndio yatafuata, na tunatarajia kumleta msanii mkubwa sana kama Sinach. Kwa hiyo watarajie vitu vikubwa sana kwa sababu tunahitaji kuweka mabadiliko na pia kufanya mziki wa Injili kwamba uwe kama vile ambavyo ilivyokuwa Fiesta.
Okay, asante sana Dada Muna Love. Tulikuwa na Dada Muna Love. Asante sana. Basi maswali yamekata. Tutakata pale tunaongea na ile ya kule.
Sasa nilikuwa nataka pia niwape na simu yangu imezima. Ile namba naitumia nani?
Ipi?
Ile ninayochat naye.
Ni mimi.
Wewe hapa.